Naam, serikali imekamilisha uunganishaji wa reli mpya ya kisasa SGR na reli ya zamani iliyokarabatiwa katika kituo cha kuhifadhia makasha cha Naivasha kama njia ya kulainisha usafirishaji mizigo kutoka Mombasa hadi sehemu nyingine. Akizungumza baada ya kuzindua operesheni za kituo hicho huko Naivasha, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Kenya Philip Mainga alisema kuunganishwa kwa reli hizo mbili kutarahisisha usafirishaji mizigo kwa gharama nafuu. Timothy Kipnusu na taarifa kamili.
Ni rasmi sasa kuwa kituo cha kuhifadhia makasha cha Naivasha kitakuwa kitovu cha kusafirisha mizigo barani Afrika. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kituo hicho, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli la Kenya Philip Mainga amesema kufuatia kuunganishwa kwa reli ya kisasa ya SGR na reli ya zamani kunadhihirisha jinsi teknolojia ya kisasa inaweza kuboresha uchukuzi.
These meter gauge lines are connected from here all the way to Malaba and Kampala. So what will be happening here, instead of offloading the cargo on the ground, the cargo will be seamlessly transferred from one facility to the other, from one rail to the other, without touching the ground.
Alisema kuwa wafanyabiashara watapata kuokoa shilingi 12,000 kwa kila kasha ikiwa watasafirisha makasha yao kwa kutumia reli kutoka Mombasa hadi Malaba.
We have reviewed our prices, our tariffs. It used to take us almost about 2,000 and something US dollars all the way to the border. We have reviewed our prices for 20 feet container, which you will see here, will be charging about 860 US dollars. That is about 86,000 compared to about 200,000 before.
Aidha, Mainga alisema kuwa hii ni mara ya kwanza baada ya miaka 120 kwa Kenya kufaulu katika kupunguza muda wa kusafirisha mizigo kwa siku 2 kutoka Mombasa hadi Malaba.
For our cargo earlier on, when we were using the meter gauge, our own meter gauge, we were taking almost 3 days to reach Malaba, 3 to 4 days. We have cut down that to 1 day. That is about 26, 28 hours. We have also reduced the distance to Kampala by almost from 7 days to about now to 36 hours.
Uzinduzi wa kituo hicho unajiri siku chache tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta pamoja na mkuu wa vikosi vya ulinzi Luteni Jenerali David Rukabuka kukagua kituo hicho. Wanasema safari ndefu huanza kwa hatua moja, na hii leo Kenya imeandikisha historia hasa katika sekta ya uchukuzi baada ya kuunganisha reli ya kisasa na ile ya zamani, angalau kuweza kurahisisha usafirishaji wa mizigo kutoka Mombasa hadi Malaba. Timothy Kipnusu, Darubini, Naivasha.